Mtanzania la leo limeandika Chadema yamkana mgombea ubunge ni baada ya tume ya uchaguzi kumteua Mtulia aitamani tena Kinondoni. Chadema wanasema kwamba wao hawajasimamisha mgombea ubunge kule Singida Kaskazini, na msimamo wao wanasisitiza kama chama wanasema hawatoshiriki ule uchaguzi.
Kwa sababu kama chama, msimamo wao kama chama hawashiriki. Hii ilizua sintofahamu kwa sababu NEC wao kama vile walipokea jina kutoka
Ndio Chadema mkoa wilaya ndio
kwa wilaya. Na akasema kwa mujibu wa taratibu, sisi tukipokea kwa taratibu kama tumekubali.
Ndio.
Lakini taarifa ambazo ninazo jana jioni kabisa, yeye mwenyewe huyu bwana amedeclare kwamba mimi sishiriki, kwamba viongozi wangu
Ndio. Amejitoa. Amejitoa. Sishiriki ndio. Ndio. Sasa hii ina athari gani ya Chadema kutoshiriki?
wametaka.
Manake si unamwachia mpinzani wako nafasi ya nafasi, maana si anakuwa peke yake au?
Ukiangalia kwa haraka haraka kuna vyama 6 ambavyo vimejitoa, na katika vyama hivyo vikiwemo ACT Wazalendo, wakiwemo chama cha Umma, wakiwemo Chadema wenyewe, NLD na vyama vingine viwili, ACT Mageuzi na chama kimoja kimekisahau, lakini hao ndio wamesema wao hawatoshiriki, na sehemu kubwa ya vyama hivyo ikiwemo CUF, kwa sababu jumla ni sasa 6 pamoja na CUF, sababu CUF, kumbuka CUF na mgogoro.
Ndio. Ndio, ndio. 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 Ikiwa NCCR sio? Ndio. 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 Hawatoshiriki. Kafu ndio. Ndio.
Lakini kwa taarifa ambayo nimeipata jana, mahakama tena imeamua tena kuhusiana na ile bodi ya mzee Lipumba, na yenyewe imepigwa stop, imepigwa nyundo.
Bodi ndio. Ndio. Imepigwa, imesimamishwa ndio.
Sasa hii tafsiri yake ni nini? Kwa sababu hata mara ya mwisho ile hukumu ya kwanza iliyotolewa kurejeshewa wanachama wao wale wabunge ambao Lipumba aliwatimua, ilipofika kule bungeni, bunge ikasema sisi tunavyotafsiri hii haituhusu.
Ndio.
Ila Gerard,
Umeona eh? Sasa hii kusimamishwa kwa bodi nako sijui itatafsiriwa vipi.
Ndio.
Hebu tukae tuangalie.
ila Gerard, hii ya kukataa we mwenyewe hujabanwa na yoyote, hii unaweza ukasema demokrasia inafinywa.
Kukataa nini?
Kukataa kushiriki, umekataa mwenyewe, kwa sababu kumbuka hili jambo lote Gerard na Chumvi linabadilisha kabisa taswira ya demokrasia kwa nchi yetu.
Mm.
Kimsingi mimi nikiangalia katika pande zote kama mfuatiliaji tu wa kawaida tu Mtanzania, ule uchaguzi uliopita wa madiwani, kimsingi kabisa kufumbia macho ni kama tabia ya umbuni, kuweka kichwa kwenye mchanga alafu ipite tu.
Mm. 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 Mm.
Kulikuwa na changamoto nyingi.
Ndio.
Kuna watu wana kesi kubwa, wabunge wamekaa ndani wiki, wanachama wengi wametiwa ndani, kuna kukatana mapanga, kuna wasimamizi wanasemekana walitolewa kwenye vyumba vya kupigia kura, kuna wengine walikataliwa kupokelewa.
Ndio.
Kwa hiyo kulikuwa kuna vitu na sintofahamu kubwa ambayo iliwafanya vyama vilivyoshiriki uchaguzi ule warudi nyuma, wakasema kama hii imetokea hivi, tukienda mara ya pili itakuwaje?
Sasa
Ndio hoja yao ya kutokushiriki.
Sasa wao wanataka warudi mezani, tujadili zile changamoto.
Lakini wananiambia NEC, hizi changamoto nyinyi NEC mbona mnazifumbia macho? Na zimeripotiwa na ziko wazi.
Oh.
Ndio.
Ndio haswa ilipo.
Basi hapo akili ni nywele.
Kumbe wao wanataka turudi mezani tukae.
Asante.
Tuangalie kwa utaratibu huu
Sasa tume ya uchaguzi hili mbona jepesi? Kwa hiyo si wangewaita?
Ah.
Wangewaita hiyo wangekaa mezani.
Tume wao wamepokea, wanasema sisi kwa upande wetu na kwa mujibu wa sheria, kwa sisi kama tume yetu inaenda vizuri.
Hawezi kukaa mezani.
Yeni wao haoni kama kuna tatizo kwa upande wao.
Labda nataka wafuate kwa kufuata taratibu.
Na.